Moja katika masomo makubwa ambayo nimejifunza katika maisha ni kuachia yale ambayo yaliyopita, right? Kukubali makosa ambayo uliyofanya nyuma na kujizatiti sasa na kuyaweka sawa na kutokuyarudia tena. Na mara nyingi nikikuta mtu ambaye anaendelea kustruggle na maisha yake yaliyopita, labda ya kwenda vizuri, kuna mistakes nyingi kafanya, kuna a lot of things ambavyo vilimuumiza and still is holding up kwenye ile ile situation, kwenye yale yale ambayo yaliyopita. So you know, you are not your past, you are not your mistakes. Wewe si maisha yaliyopita, wewe si makosa yako, wewe si kufeli kwako, right? Wewe si hata uliyejana, na pia kumbuka, wewe si hata uliye hii asubuhi. Wewe ndio yule ambaye ulitaka kuwa, ambaye umejizatiti kuwa, ambaye unaweza kufanya maamuzi ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako 100%, right? Wote tunaweza kujiboresha sisi wenyewe. Hakuna hata sababu ya mtu kuendelea kuishi kwenye kipindi cha giza kwenye maisha ambayo yaliyopita, wakati future zetu au future zao watu ziko bright na zinawasubiria. Kuendelea kushikilia kwenye vitu ambavyo vinaendelea kukuumiza, vinaendelea kukufanya ujisikie vibaya, hautoweza kutengeneza maisha yako yajayo, hautoweza kukufanya ujisikie vizuri kwa wakati huu, zaidi itakuongezea tu mateso. So you have to let it go. Lazima ujifunze kuachia. If something bad in the past, you need to let it go. Kama kuna kitu kibaya kimetokea kwenye kipindi cha nyuma, kwenye maisha yako, kwenye mahusiano yako, whatever it is, lazima ujifunze kuachia na kusonga mbele na kuishi maisha ambayo yatakupa furaha mbeleni katika future yako. Kwa hiyo unatakiwa kujiuliza wewe mwenyewe, lile tukio, ule wakati wa maisha yangu uliopita, ule wakati ambao ushaisha sasa, je, unakubali kuthamini na kuendelea kuharibu furaha ya maisha yangu kwa sasa, furaha ya maisha yajayo? Ni kweli nitaweza kuacha ule wakati unaharibia maisha yangu na kila kitu changu, right? Ni kweli nitaendelea kuacha ule wakati uendelee kunipa depression, uendelee kunipa stress na kuharibu maisha yangu? Je, nitaacha wakati ule uliopita kuharibu furaha ya maisha yangu na furaha ijayo? Then lazima ujifunze kuachia. Sisi wote huwa tunafanya makosa, wote tunafanya hivyo, wote tunakosea, wote tunaanguka na kuinuka. So you need to let it go. Wale wote ambao wamesonga mbele wana nafasi kubwa ya furaha wakati wote katika maisha yao yajayo. Jisamee wewe mwenyewe, eh? Samehe kila kitu na kila mtu, na hizo hisia utapunguza uzito kwenye mabega yako unapotembea kuelekea kwenye maisha yako mapya. Rudia hii wewe mwenyewe kila siku: mimi sio maisha yaliyopita, mimi sio mapito yangu, mimi si makosa yangu, mimi si kufeli kwangu. Mimi ndo yule ambaye niliamua kuwa, mimi ndo yule ambaye nimecommit kuwa, nicommit kuwa bora ninayeweza kuwa. Ninasamehe na kusonga mbele, naangalia mbele kwa upya wangu, mazuri yangu bado kuja, my best yet to become. Kwa hiyo acha kuendelea kushikilia yale yote ambayo uliopita katika maisha yako. What happened in the past shall happen, so you need to let it go. Isiye karibu maisha yako ambayo umepita. Still kuna watu wanaendelea kuishi kwenye hayo aina hiyo ya maisha, so you have to remember kuwa you are not your past, you are not your mistakes. Just let it go and focus on the future.